Bali katika madhhab ya Shafi'i kama anavyoeleza al-Imam an-Nawawi katika Raudha, yeye anasema kwamba katika vitu ambavyo wao wanasema kwamba wala yantaqidu alwudu'u indana, hautachaguka udhu kwetu, bikharijin min sabilaini min ghairi sabil, bikharijin min ghairi sabilaini, udhu hautachanguka kwetu sisi katika Mashafi'i kwa chenye kutoka katika isiyokuwa moja ya njia mbili. Kitu kitoka puani, mdomoni, sikioni, machoni, hivyo vichangui udhu mpaka kiwe kimetoka katika moja ya njia mbili. Kisha akasema wala biqahqahati almusalli, wala udhu vile vile hautachanguka kwa sababu ya kicheko cha nguvu kwa nguvu ilikuwa mwenye kuswali. Wala biakli lahmi aljazur, wala udhu hautachanguka kwa sababu ya kula nyama ya ngamia. Wala biakli ma massatuhu an-nar, wala kwa kula, wala udhu hautachanguka kwa kula kile ambacho kimeguswa na moto. Kisha akasema, ananukuu kauli za Mashafiia hawa ashabu Imam an-Nawawi asema hivi, anasema wa fi akli lahmi al-jazur qaulun qadimin shab, na katika suala la kula nyama ya ngamia kuna kauli ya Imamu Shafi, kauli ambayo ni qadim tena ni shafi. Katika madhehebu yetu sisi iko kauli ya kwamba mtu akila nyama ya ngamia udhu umechanguka, lakini ni kauli qadim ya al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam An-Nawawi anasema qultu katika Rawda, sasa mimi ninasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hadha al-qadim wa in kana shadhan fi al-madhhab, hii kauli ambayo ni qadim ijapo ikiwa ni shadhi katika madhhabi yetu, fahuwa qawiyun fi dalil, anasema hiyo ndio iliyo na nguvu katika dalili, pamoja na kwamba katika madhhabi inaonekana ni shadhi, lakini ndio ilikuwa na nguvu katika upande wa dalili. Kwa nini nasema fa inna fihi hadithaini laysa anhuma jawabun shafi, kwa sababu kuna hadi katika hili ndani yake kuna hadithi hizi mbili zilizo sahihi na hakuna kwa hadithi hizo mbili jawabu lenye kutosheleza. Wakiulizwa Shafiia, kwa nini mmeziacha dalili hizi mbili? Basi maulama wao hawatoi jawabu lenye kutosheleza. Anasema maneno hayo ni nani? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Sheikh al-Madhhab. Anasema hakuna jawabu kutosheleza. Anasema waqad ikhtara jama'atun min muhaqqiqi ashabina al-muhaddithin, na wamechagua kauli, waqad ikhtarahu, wamechagua kauli hiyo jama'atun min muhaqqiqi ashabina al-muhaddithin, jamaa katika wale wahakiki, katika wale wenzetu, katika watu wa hadithi. Waqad awdahtu dhalika mabsutan kama fi sharhi al-Muhadhab, nasema hilo nimelitaja hali ya kule kukunjuliwa kama ilivyokuwa katika sharhi ya al-Muhadhab, yani katika Majmu', katika kitabu chake al-Majmu' anafanya ihala hapa katika kitabu Raudha, anasema katika Majmu' nimelitaja hilo kwa urefu, kwa ukunjufu. Kisha anasema wa hadha al-qadim mimma a'taqidu rujhanahu, wallahu a'lam. Na hii kauli ambayo inaambiwa ni qadim ni katika ile ambayo mimi naitakidi kuwa na nguvu kwake, kwamba ndiyo iliyo na nguvu. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwa kauli yake hii, bali kwa kauli zake nyingi katika vitabu vyake, ukiangalia anawajenga watu katika kuitumikia, kufuata dalili na masaili ya kiilmu ya kifiqhi yarejeshwe kwenye adilla, hata kama yatakhalifiana na madhhab. Na hiyo ndiyo sawa na huo ndio usahihi, kinyume na waliokuja baadaye katika mutaakhirin baada ya alfi au kabla yake kidogo mpaka katika asri zetu, Wakawa na jumudi ndani ya madhahibi zao katika madhahibi karibu zote, wakaacha masala ya dalili, wakalazimia na akwali za ndani ya madhhab, mpaka wengine wakafanya istighfaf, wakadharau masala ya dalili, kwamba wataka dalili ya nini wewe? Wewe unajua maana ya dalili? Wanakutisha kwanza ili wewe usitake tena dalili siku nyingine. Unajua dalili ni nini wewe? Dalili yenyewe pia hujui maana yake, unataka dalili. Sasa hivi ni vitisho, lakini asli hasa maneno haya yanaweza kuambiwa awamu muslimin, watu wa kawaida tu katika Uislamu ambao hawajishughulishi na ilmu. Anaweza akataka fatwa kwa sheikh, sheikh akamwambia yajuzu au la yajuzu, lakini huwezi ukawajenga matulabu ilmi katika msingi huo. Ndio maana alimamu As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika mwanzo wa kitabu chake Manhaju Saliki kwamba alhaqu ma'rifatu alilmu ma'rifatu alhaqi bidalilihi, elimu ni kuijua haki kwa dalili yake. Kwa maana kwamba mtu anajishughulisha na elimu na wala ahifadhi tu masaili wala hana dalili, huyo baki kuwa ni mjinga, ni muqallid ami. Anaweza akasoma vitabu chungu nzima, kamaliza Muqaddimatul Hadramiyya, akasoma Yaqutun Nafis, akasoma Ghaya na shuruhi zake, akasoma kitabu cha Ibn an-Naqib, Shihabuddin ibn an-Naqib, kitabu gani? Umdatu Salik, kana akasoma Fathul Mu'in, akimbilia akasoma mpaka Minhaj na vitabu chungu nzima akavisoma, lakini bado anabaki anaambiwa kwamba jahil, kwa sababu hana dalili katika anayozungumza. Kwa hiyo mtu anaposoma vitabu vya madhhab, vitabu vya madhhab, iwe madhhab ya Maliki au madhhab ya Hanafi au ya Shafi'i au Hanbal, anaweza kusoma ili kufahamu istilahati za maulama, lakini bado anahitajika kusoma vitabu vya adilla na kuyaambatanisha masaili aliyosoma mathalan katika Ghaya au umesoma masala katika Umda au kwenye kitabu chochote cha madhhab, ukayaambatanisha masala yale na adilla. Na vitabu mukhtasara katika adilla viko, kitabu kama Umdatul Ahkam, hifadhi dalili zake ukafahamu masaili yake na maelezo ya ahlul ilmi, na Ibn Daqiq al-Eid amesherehesha Umda sharh ya kutosheleza kabisa, kisha ikaja kapangiliwa na maelezo vizuri na sharh ambayo ni mubassat na musahal sahala muyassar kwa talib al-ilm, na kitabu hiki Taysir. Kwa hiyo ukichukua masaili yale yalivyo kwa dalili zake na maelezo yaliyotajwa na ikhtilafu za wanawachuoni, unakuwa sasa una basira katika. Kadhalika kitabu Bulughul Maram cha al-Imam al-Hafiz Shihabuddin Abu al-Fadil Ahmad bin Ali bin Hajar rahimahullah ta'ala, ni adilla zile, adillatul ahkam, maana kaita Bulughul Maram min adillati al-ahkam. Kwa hiyo talib al-ilm atakiwa awe na inaya na kitabu kama kile, na kimekuja katika shuruhati nyingi kuanzia al-Badr mpaka kufika mulakhas yake Subul Salam, mpaka imekuja kwenye tawdhihi ya Al-Bassam. Mtu kuziangalia shuruhati hizi na shuruhi za kina Ibn Uthaymeen inakutoa wewe katika taklidi ambayo ghairu mahmud madhmum. Kwa hiyo talibu ilmu atakiwa ajishughulishe na vitu au vinginevyo pia vile vile kitabu Al-Muntaqa ya Ibn al-Jarud au kitabu Nail al-Awtar ambayo ni sharhi ya Muntaqa al-Akhbar, Muntaqa al-Akhbar ya Majd bin Taymiyyah. Kwa hiyo na sharhi yake ni al-Imam Ash-Shawkani Nail al-Awtar. Ukajishughulisha na kitabu kama kile. Baada ya kusoma hizi vitabu vya madhhab, ni muhimu mtu ajifunge katika hali hiyo, kwa sababu ilmu ni maarifatul haqi bidalilihi. Mtu asikutishe kwambia dalili, dalili nini? Ha? Wewe unataka dalili? Naam, kwa sababu ndiyo ilmu, na ndivyo wanavyotuelekeza maulama wetu. Angalia al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu', yani walivyo maulama Shafi'iyya waliotangulia, kina al-Baihaqi, kina Ibn Khuzaima, Imam An-Nawawi, kina Imam Ibn Hajar Ar-Rafi'i kabla yao, na maulama wakubwa wakubwa, ima wa Khurasani au sehemu nyingine, hata maulama wa Kimasri rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in.